Pate picha ya Yesu Kristo alipokuwa nyikani wakati amefunga zile siku 40. Shetani akaenda kumjaribu. Alimwona ana njaa sana, akamwambia badilisha jiwe liwe mkate. Lakini Yesu akasema kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno litokalo kwa Bwana, si ndio?
Neno. Amina.
Sehemu nyingine akamwambia kwamba jirushe, akampeleka hadi kwenye hekalu, akamwambia jirushe, maana imeandikwa Bwana ataagiza malaika zake nao watakuchukua na kwamba hautavunjika hata mfupa wako mmoja, si ndio?
Ndiyo.
Yesu naye alitumia maandiko kuweza kucounter zile attacks ambazo Ibilisi alikuwa anazileta. Kwa ili tuweze kuishi maisha haya ya Ukristo, tunatakiwa tuitumie damu ya Yesu Kristo kama ambavyo maandiko yanasema. Damu ya Yesu ina uhai. Damu ya Yesu iko hai. Haleluya.
Amina.
Tumesema kwamba inatunenea mema. Kitu ambacho hakiko hai hakiwezi kunena, si ndio?
Nena. Ndiyo.
Fungua kitabu cha Yohana 6:53.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Leviticus 17:10-12.
Mambo ya Walawi 17:10-12. Kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakaao kati yao atakaye kula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkalia mbali na watu wake. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa kula damu, wala mgeni aketie kati yenu asile.
Kitu chochote kile ambacho kiko hai, awe mnyama, damu ikitoka, ina maana uhai wake unaenda katika ile damu. Ndio maana walikuwa wanakataza wana wa Israeli walikuwa wanakatazwa kunywa damu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hayo ni machukizo mbele za Mungu according to kitabu cha Mambo ya Walawi, kwa sababu damu inabeba uhai na damu ya Yesu pia inabeba uhai. Ndio maana tunapoitumia damu ya Yesu inafanya mambo au inanena mambo mema kwa sababu iko hai. Sio damu ambayo unaweza kusema kwamba labda ilimwagika miaka 2000 na hapana, ile damu ambayo ilimwagika hata leo hii iko hai. Haleluya. Tunakombolewa au tunaokolewa sio kwa sababu ya utakatifu wetu, bali ni kwa neema, si ndio?
Amina.
Same applies hata kwa wana wa Israeli wakati wanatoka nchi ile ya Misri kwenda nchi ya ahadi, walipona kutoka katika mkono wa yule mharibu kwa sababu tu ya kutii masharti. Lakini kama wangeacha damu katika lile beseni, maana waliambiwa wachinje damu wamimine katika beseni alafu wapake katika vimo, lakini kama wangeamua kuiacha ile damu pale, wasitekeleze kile ambacho Mungu amesema, na wenyewe wangeangamia. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni kwamba inatuombea, damu inatuombea. Ebrania 12:22 hadi 24. Ndio maana ile siku ambapo alikuwa anakata roho msalabani, tunaona kwamba pazia la hekaluni liligawanyika vipande viwili. Bwana asifiwe.
Amina.
Maana yake kwamba sisi wote tunapata access au kibali cha kuingia patakatifu pa patakatifu. Bwana asifiwe. Lakini tunapata kibali kwa sababu gani?
Amina.
Kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu, na pia kwa sababu ya ile damu ya thamani ambapo ilikuwa inafanyika Agano la Kale, walikuwa wananyunyiza damu ili waweze kuingia patakatifu pa patakatifu. Lakini sisi katika Agano Jipya tunaitumia damu ya Yesu Yaani damu ya Yesu inatupa kibali cha kuweza kuingia patakatifu pa patakatifu kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vizuri ukaitumia damu ya Yesu, kwa sababu tunaona katika Ufunuo kwamba walimshinda Ibilisi kwa nini? Kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda, si ndio?
Damu ya mwana kondoo, neno la ushuhuda. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa tunapaswa pia kuyasoma maandiko, na tunapokutana na changamoto zozote zile changamoto basi ziweze kukutana na maandiko ya Mungu ambayo yapo tayari kutufanya tuwe imara zaidi. Amina. Naamini kabisa tumebarikiwa kwa mafundisho haya ya siku ya leo.